Shalom, tuko sehemu ya mwisho ya kwa nini tufunge na kuomba katika kipindi hichi cha Kwaresma. Kuna umuhimu gani wa kufunga na kuomba? Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 13 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, Biblia inasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na Barnaba na Simeoni aitwaye Nigere na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Basi hawa walikuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga. Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kufunga na kuomba, Mungu aliwafunulia watu wake utumishi uliokuwa ndani ya Barnaba na Sauli. Na katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 14 mstari wa 23, Biblia inasema, na walipokwisha kuwachagulia wazee katika kila kanisa na kuomba pamoja na kufunga, wakawaweka katika mikono ya Bwana waliyemwamini. Tunaona hapa kwamba wito unawezeshwa na maombi kwa kufunga na kuomba. Walihitajika watumishi na hawakuweza kutokea mpaka kanisa lilipokaa pamoja likafunga na kuomba. Ndipo Mungu akatoa maagizo ya kwamba atengwe Barnaba pamoja na Sauli. Lakini pia baada ya kutengwa wakafunga na kuomba tena baada ya kufanya uchaguzi wa wazee. Kwa hii ina maana ya kwamba kufunga na kuomba ni kwa muhimu, hususan katika kufanya maamuzi kwa jambo lolote. Kabla hujafanya maamuzi, kabla hujafanya machaguzi, kabla hujatoa maamuzi yako kuamua kitu, unahitaji muda wa kutosha wa kujifungia, kulia na Bwana ili Mungu akahusike katika maamuzi unayotaka kuyafanya. Unataka kuolewa, unataka kuingia kwenye mahusiano, unahitaji sana, nakosa lugha nzuri ya kuambia lakini uelewe hivyo, unahitaji sana muda wa kutosha kutafuta uso wa Mungu, kuomba, kulia na Mungu ili maamuzi yako yawe ni maamuzi ambayo utakuja kujivunia mbeleni, yasiwe ni maamuzi yatakuja kufanya baadaye uwe mtu wa kulia. Tuendelee kufunga na kuomba ukizingatia hayo ambayo Roho Mungu amesema na wewe tangu tulipoanza sehemu ya kwanza ya sababu za msingi ambazo tunaweza tukaziita pia ni faida ya kufunga na kuomba. Tufunge, tuombe, tutafute uso wa Mungu tukizingatia hayo. Lakini tunavyoendelea, endelea kufuatilia page zetu, Roho wa Mungu ataendelea kusema na wewe, maana kila siku tutakuwa kwenye maombi ya mfungo mpaka siku 40 zitakapoisha, na kila siku naamini Mungu atakuwa anatupa neno la kusema na wewe kwa ajili ya kukupa mwongozo na kwa ajili pia kuendelea kukupa ufahamu zaidi juu ya kile ambacho tunafanya kwa pamoja na wewe, kwa maana ya kufunga na kuomba. Mungu akubariki sana. Ni mchungaji Hope Livingstone, Tumaini Tarimo. Yesu Kristo ni tumaini la uzima wa milele. Mungu anakupenda, Mungu anakuwazia mema, Mungu ana makusudi na wewe. Amen. Baba, katika jina la Yesu, neema yako iwe juu ya ndugu yetu huyu ambaye anasikiliza na kufuatilia programu hizi. Mahali popote ambapo yuko njia panda, anashindwa kufanya maamuzi ya kimaisha, Roho Mtakatifu kampe neema ya kutambua ni wapi ambapo anakwama, ni wapi anapaswa kupanda, ni wapi anapaswa kushuka, ni wapi anapaswa kunyamaza, ni wapi anapaswa kuongea, achukue hatua gani, maamuzi yake akatawaliwe na wewe, e Bwana wa majeshi, na maamuzi yake asimpelekee kuwa na majuto. Achilia hekima yako, busara, ufahamu na utashi wa kiungu juu ya anayesikiliza na kufuatilia video na mtiririko wa mafundisho haya, na kila ambaye yuko kwenye maombi ya mfungo, Roho Mtakatifu kaonekane kwake kwa jina la Yesu. Amen.